Alaikum salam.
Habari ya leo jamani? Habari za saumu?
Salama.
Jambo.
Hatujambo.
Asante. Kwanza nimefurahi mimi kwa mapokezi, kwa ukumbusho wa waidhi huu tuliokuwa tukipewa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuimalize saumu kwa salama.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Tunayoyataka inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yawe kwa salama.
Amin.
Na yawe katika muda ambao sote tutafurahi.
Amin.
Zaidi tumepita kwa ajili ya kuonana, kwa ajili ya kuwaona wazee wetu waliokuwa na mitihani mbalimbali ya maradhi na mengineyo. Ndio ada yetu tulionao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tunapata fursa kama hii ya kuonana vile vile. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana. Tungetamani tukae tuzungumze zaidi, lakini leo si siku yake. Leo tuna ziara, tumeanza mbali na bado inaendelea. Kwa hivyo tunaomba zaidi ruksa ili tupate tuendelee na ziara hii. Inshallah asante sana. Inshallah tutatafuta siku yake maalum ya kuja kuzungumza yetu mengine. Tunakubaliana jamani? Asante sana. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie atupe fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa mwalimu. Sasa. Sasa muridu ni nani? Huyu hapa mwalimu. Jamani, kwaherini. Asante sana. Wenyeji wetu, mwenyekiti wa Kaskazini B, mwenyekiti wa Kaskazini A, ndugu naibu katibu wa haki za binadamu, makatibu wa mikoa yote, viongozi wengine wote mbalimbali mliopo, wananchi kwa jumla, wakubwa kwa wadogo, akina baba na akina mama, nyote assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru alhamdulillah kwa kutuafikisha katika tena mwezi huu mtukufu, mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu kama alivyotangulia kuzungumza hapa naibu katibu wa haki za binadamu kwamba tumekuwa na ada ya kupita kuwatembelea wenzetu mbalimbali ambao wana mitihani mbalimbali. Na haya hatukuyafanya kwamba ni jambo limekuja tu, lina msingi wake tulorithi kwa mzee wetu Maalim. Na mimi toka nimekabidhiwa mkoba huu, hii ni Ramadhani ya 5, bado tunaendelea na utaratibu huu. Ni mzuri kwa sababu unatukutanisha na wenzetu mbalimbali, lakini na pia tunapata kuona hali ilivyo katika mitaa. Mimi leo nimetembelea mitaa mingi ambayo sijawahi kuitembelea, ikiwemo na hapa Kilombero. Napita lakini kuja hasa mtaani sijawahi kuja. Napita njia nasema leo niko Kilombero, lakini hasa mtaani kama hivi nashukuru kwamba nimepata fursa hii. Na ukija unaona mengi, hali za watu, mambo ambayo yanawakabili, changamoto zao, na haya ndiyo hasa mambo ambayo sisi kama viongozi tunapaswa tuyajue. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu atuwafikisha katika hilo. Tunaendelea nalo kama tulivyoambiwa, tulianza jana kusini, kati na kusini, na leo tumeanza kaskazini B, tukaja A, tumerudi tena kaskazini B, kesho tunaendelea vile vile mpaka tutakapomaliza mikoa yote na majimbo yote ya Unguja na Pemba. Katika hili kwa hakika niwashukuru sana viongozi wetu kwa maandalizi ya haya, maana sisi tusingejua kama tuna wenzetu mpaka huku Kilombero tunaostahiki kuja kuonana nao.
Lakini kwa kazi kubwa hiyo wanaoifanya, wanatukutanisha na watu, tunapata kuyajua mengi, tunachukua mengi na mengi tunayoyaweza tunafanyia kazi. Ndio utaratibu wetu ambao tumejiwekea. Tusioweza tunapeleka kwa wenzetu wenye uwezo makubwa zaidi, tunapeleka pia mpaka serikalini. Kwa hivyo nashukuru ndugu viongozi, na mimi niwaombe kwamba tuendeleze utaratibu huu. Lakini kwa hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani niseme kwamba sisi tunapita. Mimi napata fursa, lakini nakubonana na wachache sana. Maisha yamekuwa na changamoto nyingi, lakini kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani changamoto huwa zinazidi, na kila ikiendelea Ramadhani ya mwaka jana tofauti na mwaka huu. Mwaka huu naamini kidogo imezidi ukali kidogo. Sasa wajibu wetu kwamba tushirikiane ili tutafute namna ya wale waliokuwa hali imezidi kuwa mbaya tuweze kuwasaidia. Mliokuwa hamyawezi nyinyi mtuambie, tuone namna gani na sisi tutaweza kutafuta utaratibu wa kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo niwaombe sana kwamba sisi tumepita hii kama kufungua mlango, lakini sote tuwe na utaratibu katika ngazi ya tawi, ngazi ya jimbo, ngazi ya mikoa, tuwe na utaratibu wa kuwapitia wenzetu, tutapata kuwaona wengi zaidi. Ndio wajibu wetu kama viongozi. Kwa hivyo mimi kubwa niwatakie Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuimalize kwa salama, tuimalize tupate fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili mambo yetu yaweze kunyooka zaidi.